Your beautiful soul mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back, feel at home and feel welcome. And today it's all about the Swahili world.
Kama unavyoona hapa, utaweka mkaa wako kwa jiko vizuri. Mwanzo lazima uwashe jiko. Ili langu nilikuwa nimeshaliwasha, nikawa nimebandikia vitu vingine, lakini sasa hivi naongeza makaa ili nipate kuchemsha maharage yangu. So utaweka mkaa wako vizuri kwa jiko. Wengine wale ambao wanajiweza watachemsha kwa gasi, lakini wewe maisha sasa hivi magumu. Acha niashe mkaa hivi. Ai, imechomeka. Haya, kishawasha mkaa, nikishaweka hivyo. Haya hapa maharage yangu. Nilikuwa nimeanza kuyachemsha na sufuria hii ni ndogo, lakini nikaona ni ndogo pia. So ndo nikabadilisha nikaeka hapa. So tuache maharage yaive, yapatie kama haya yangu bado kama 1 hour hivi. 1 hour then I'll be done. Kama unavyoona harage letu liko tayari. Hata lavurugika. Sasa tunaenda kulitoa, alafu tubandike wali, alafu twende nikakuonyeshe venye nitatayarisha ili harage huko ndani kabla niliregeshe, kabla nilirudishe hapa kwenye jiko. Sasa liepue, liweke kando, mkaa wako utikise, tikisa mkaa wako kabla hujabandika yaitwaje mchele wako. Utoe makaa yako, tia, toa makaa, tia vizuri. Haya yameisha mpaka niende kwenye gunia nitoe mwingine. Lakini haya kwa sasa yatapika mchele. Haya yatapika mchele sasa. Haya, mchele wangu huu hapa mchele wangu, lakini sasa hatutatia mchele mwanzo, mimi nitatia maji. Haya ni maji yangu ya mchele nimeshayapima pia. Aha, ngoja nikuonyeshe vizuri. Haya maji yangu ya mchele nimeshayapima pia. Haya, chenye nitafanya nitatoa chumvi. Nitachukua chumvi yangu, nitatia chumvi kiasi ambacho kitatosha. Alafu sasa kwa vile mimi sina ile nazi yenyewe, mimi situmii ile nazi yenyewe ya kukuna. Kwa hivyo sina lile tui jepesi. Lakini ningekuwa na nazi ya kukuna, ningetoa lile tui jepesi ndo nikaeka hapa mwanzo. Lakini kwa sasa venye niko na hizi tui za kununua, nitaonyesha. So nitaweka haya maji hapa paka yawe vuguvugu. Yakishakuwa vuguvugu, ndo maana nina hichi kikombe. Nitatoa hichi kikombe, nitateka kiasi, nitakoroga tui langu. Alafu wali wangu ukiwa waelekea pale kidogo uive, waelekea kama maji yameelekea kukauka hivi. So hapo venye tu wapika ule wali mwingine ule wa nazi, ndo nitatoa tui langu nilitie. Lakini kwa vile sasa sina tui jepesi, nitatumia tu maji. Sawa? Twende tukaandae vitu vya maharage. Haya, kama nilivyowaambia, nangojea maji yangu yawe vuguvugu, alafu nitoe kiasi fulani cha kutengenezea nazi yangu. Sasa je, naenda kufanya mpenzi. Mtanisamea leo sina mbwembwe nyingi, maana naumwa na kichwa. Niko na very bad headache, bad. Ilikuwa lazima niwafanyie hii video swaibaa. Haya, tuendelee. Hapa nishatoa maji yangu ya vuguvugu kidogo, yale ambayo nitakorogea hii nazi hapa, hii nazi yangu. Sasa haya maji naenda kukorogea hii nazi. Maji yangu yale yale maji ambayo nilikuwa nimepima ya mchele ndo naenda kukorogea nazi yangu. Haya sasa, huu hapa mchele wangu nilikuwa nishautoa, nishau nani maji yake, yale maji ambayo nimeoshea nimetoa. Sasa inaweka hapa. Singoji maji yangu yachemke. Mimi wali wangu huwa naupika hivyo. Singoji maji yachemke, lakini nitafunga mlango wa jiko. Mlango wa jiko lazima nitafunga ili wali uive pole pole. Hicho kijiko nilikuwa nimeleta cha kukorogea nazi. Haya, sasa shafanya hivyo, mbona sijui kwa nini sikuja na mwiko. Shafanya hivyo, nitafunika tena wali wangu mpaka pale nitakapokuja kutia tui langu. Sasa nimefunika. Haya, tukoroge nazi. Nazi yangu nitaitoa, nitoboe, afu niitie hii nazi nilinunua Naivas. Tokea niigundue siku ni nazi tena. Nilijitoa katika hiyo stress. Swaiba, kuna nazi kila siku achezea. Kasema hebu nijitoe kwa hiyo stress. Hii nazi nzuri tena sana, konzito vizuri, lakini bora ukonyoge, ukoroge na maji moto. Ukoroga na maji moto inakuwa sawa kabisa. The reason natia mbili manake nataka wali wangu ushike nazi. Yaani ukila wasikia nazi nazi kweli. Si wala ile wala wali kwa hapa nazi kwa kule kilomita 77 kunani. Basi ilikuwa haja gani upike na nazi? Haya, nikishakoroga hivi nitaacha mpaka pale wali wangu maji yametokomea, maji yamepotea humo ndani. Alafu nitatia. Halo, swaiba upo? Haya, tui langu hili hapa. Mtanisamea tena, mtanisamea sana na mwana kichwa kishenzi hapa nilipo, lakini ilikuwa nishati ya nia, acha uyafanye imalize. Haya, hapo tupo sawa. Haya, tukae tungoje wali wetu uwe karibu na kuiva, alafu wali wetu uishe maji, alafu tuje tutie tui, tukae kidogo tena, afu tufunike. Sawa, upo kama nilivyowaambia mapema. Haya, wali wangu maji ndo hayo, hata maji yamekauka kabisa, lakini hamna shida. Acha nitie tui langu sahi. Kama mnavyoona wali tayari ulikuwa umeshaanza kushika chini. Nimeenda ndani kutayarisha vitu vya maharage nikajisahau jamani, nikajisahau. Na ndo hivyo, wali ulikuwa washika chini, lakini hakujaribika jambo. Mnavyoona cream hiyo. Nitaufunika tena kwa dakika kadhaa kiasi tu, alafu nitarudi niufunike na mkaa juu kiasi. Haya, kama mnavyoona wali wetu ndo huo. Umeanza kunukia mashallah. So ninachoenda kufanya, nautoa na uwepua, yani niweke chini, alafu niufunike na mkaa. Sijui kama mnaona, lakini nadhani mnaona hivyo. Au nachomeka hivyo, alafu nichukue mkaa wangu, mkaa wa moto. Nisije nikasema ufunike na mkaa mwenzangu ukaenda ukatia kaa baridi. Lakini sitaenda kutia mkaa mwingi hapa juu, maana sitaki ule ukoko mweusi. Yaani hivi in short, kama tungekuwa wazungu tungesema we are baking the traditional way, lakini huu mkaa nadhani utatosha kuivisha, ukaushe tui, alafu tuendelee mbele. Haya, wali huu ushaiva. Sasa tuje kwa rage mama, rage. Tupike rage, lakini rage letu halitakuwa la tui, rage letu litakuwa la samli. Haya, kabla mengi tuongeze mkaa mwingine jamani. Tuongeze mkaa mwingine. Mkaa yenyewe magumu kama nini. Alafu Makubwa, sije ngachomeka rasta hapa nilipo, maana naziona zaingia motoni. Haya, yatatosha kupika ragi. Haya, kwa maharage yetu nitaweka mafuta yangu kwa moto, lakini sitatia mafuta mengi vile. Haya, mafuta ya uto, mafuta ya kupikia, mafuta yote ambayo uko nayo hamna shida. Haya, kwa viungo sasa, ngoja muonyeshe hapa kwa viungo. Kama mnavyoona nina vitunguu, kitunguu maji, kitunguu saumu, hoho, carrot. Carrot yangu nilikuwa na blend alafu blender ikavunjika. Haya, bora salama, tuendelee. Carrot, tomato. Haya, hivi ni viungo. Hapa nina rosemary, thyme, nina curry powder, nina paprika, nina hii cube, nina nini? Nadhani tu ni hizo. Nimechanganya kila kitu maana kila kitu nitaenda kukiweka pamoja. Alafu kwa kando nina soy sauce kama mnajua. Haya, alafu pia nina tomato paste. Haya, maana nataka kupika harage la linaitwa harage la mafuta. Mafuta yako yakishapata moto, tia kitunguu chako. Tia kitunguu chako mpaka pale kitakapokuwa golden brown. Haya, na hii hapa bay leaf. Hili jani laitwa bay leaf. Kitunguu na bay leaf nimekitia kwa pamoja. So kwa hivyo nitakaa hapa nikikoroga mpaka vile kitunguu kitageuka brown. Haya, kabla kitunguu changu kigeuke, kinaitwaje, kigeuke brown, nitatoa kitunguu saumu changu nitie kiive kwa pamoja. Haya, nikishakoroga hiyo nitatoa hoho yangu, hoho bila carrot nitatia viive kwa pamoja mpaka kitunguu kiwe brown. Alafu sasa ndo nitatoa tomato na spices. Sijui nizitie sahihi viungo. Acha tungoje. Na haraka ya kwenda wapi? Na haraka haraka haina baraka. Haya, poleni maana leo napikia balcony. Kelele za kila aina zipo. Mtanisamehe, lakini nitafanyaje? Ndo hivyo maisha ya nyumba za kupanga. Kama hutaki kelele, hama kwako. Kama hutaki kelele, kajenge kwako, swaiba, ishi kwako, ambapo mtu akileta bugdha bugdha tia ndani. Lakini sasa kwa sasa mwenzangu tuwapangisha, itabidi uvumilie. Huna njia nyingine isipokuwa kuvumilia. Haya, vitunguu vyangu hivyo vimekuwa brown mpaka vaenda kuungua. Asalamu alaikum. Na nilikuwa hapa hapa, nilikuwa nasinzia, sijui. Bora salama. Haya, vikielekea hivyo tunaenda kutia tomato zetu. Kisha tomato, koroga. Haya, tushakoroga sasa. Hapa sasa ndo nataka kutia viungo vyangu. Hii cube yale pale maharage yangu, nitakwambia kitu kuhusu maharage yangu. Nitatia viungo vyangu vyote. Kina rosemary, kina curry powder, kina paprika, kina Amina, kina Shuna, kina Salma, kina Mwanakombo, wote ndani. Nitawatia humu ndani na cube yangu moja. Kucha balaa hizi. Niko nikitia. Haya.
Hiyo cube yetu hiyo tumeitia humo humo ndani. Haya, asalamu alaikum. Tutachukua soy sauce yetu, tutatia kiasi cha kwake, na koroga, sema mashallah. Toa tomato paste yako, tia umomo ndani, lakini mimi sipendi, sitaki kutia nyingi. Haya, majirani wengine ndo hao, tuseme shukran. Ndio nakwambia matatizo ya nyumba za kupanga, tafanyaje? Tavumilia tu. Ukishafanya hivyo, nitatoa maji kidogo ya kuivisha hii tomato yangu. Haya, hiki maji si machafu, msinijie mbio mbio hapo. Nishasema maji si machafu. Hichi ni kile kikombe ambacho nilikorogea tu, ndio nikatilia maji. Msinijie maana tutapatana huko kwenye comments, lakini msichoke ku comment comment. Sitaki kuwatia hofu. Haya, nikishatia hivyo, nataka sasa mfunike ili tomato zangu zipate kuiva vizuri, yani nitengeneze lile rojo rojo, alafu sasa ndo nije nitie maharage. Tafunika. Haya, muona rojo langu sasa, naenda tia chumvi. Chumvi tia kiasi cha kwako. Chumvi tia kiasi cha kwako. Kwa wewe wapenda chumvi nyingi tia, kwa wapenda chumvi kidogo tia, hujakatazwa na mtu, kiasi cha kwako swahika. Haya, nilikuwa naambia nitaambia kitu kuhusu maharage. Maharage yangu niliyatoa yale maji yake ambayo alichemshwa nayo. Nilitoa maji haya ambayo alichemshwa nayo, tena nikayaosha upya. Maana harage lenyewe gesi, alafu upike na yale yale maji, yani tena sasa ni balaa. Huwa nikiosha nasikia kama vile hainipatii. Wajua kuna watu wengine tuna ulcers. Sasa ile haitanichoma sana, naweza kula haya. Alafu kitu kingine, kama hutaki gesi kwa maharage ama mbaazi, chukua karoti utie ndani uchemshe. Na mimi karoti zangu zilikuwa zimebaki kidogo, nikasema hiyo nitapika nayo, kwa hivyo sitaitia ndani ya harage. Haya, mmeona rojo langu hilo? Mmeliona? Lakini haya, nachukua maharage yangu nayatia, nachukua karoti zangu natia. Nishamaliza kila kitu ambacho kilikuwa kwa sinia kimeisha, viungo balabala zote, kwisha kwisha mambo yake. Kwa kupika tupo tupo. Haya, finika kidogo, finika kwa dakika chache tu, alafu nitarejea ili nipate kutia maji. Baada ya dakika chache, koroga harage lako hivi, limeshaingia viungo na ndani. Haya, toa maji, tia. Kishatia maji hivyo, koroga, finika, ngoja liive. Ouch. Haya, baada kama dakika 30 hivi, fungua uangalie rage lako. Jamani, yaani rigi rigi ya rage, rigi rigi, na ni la mafuta. Hasa kwa sasa rage letu liko tayari tayari kabisa kuandaliwa mezani. Haya, twende tukaandae. Ui jamani, tuingie kwa mlo. Haya, kama mnavyoona harage, wali utayari, tunaenda kupakua. Si kumekucha? Si basi basi. Haha, Afu uchukue pilipili yako ya kupikwa kiasi kwa kando hapo.
Chioma, I know that your mother has sent you to come and collect money
Karibu.
Go and tell your mother that I love her.
Na kama una juisi yako pia mwenzangu, jifurahishe nafsi. Bas, kwa haya machache, muandalie umpendaye, muandalie mamako, muandalie rafiki yako, muandalie yoyote yule ambao unayemuhenza moyoni. Na msisahau kusubscribe, thumbs up, comment and asanteni kwa kuwa na mimi hadi saa hii. Nasema shukran. Until next time, it's your beautiful soul mommy. Don't forget to subscribe, thumbs up, and comment what I should cook next. I'm so happy that you're here, and stay tuned. Welcome.